Leo ninakuletea tabia chanya 10 ambazo unapaswa kuwa nazo mahali popote pa kazi ulipo. Na tabia hizi maanake ni kwamba zitakusaidia kutekeleza majukumu yako vyema, na at the same time zitakusaidia kupendwa na mwajiri wako na msimamizi wa kazi na hata watendaji wenzako. Sasa tabia hizi pia ni zaidi ya kipawa ama uzoefu au utaalamu uliokuwa nao, lakini pia ni zaidi ya zile ethics ambazo taasisi za umma na private, makampuni mbalimbali yanazo zile ethics of conduct kwa wafanyakazi wao. Kwa hiyo hizi ni kama za ziada ambazo zitakusaidia kuweza, kama nilivyozungumza awali, zitakusaidia kutekeleza majukumu yako vyema na pia kukusaidia kuweza kuwa unapendwa hivi na mwajiri na bosi na watendaji wenzio. Sasa tabia ya kwanza positive ama chanya ni kwamba unapaswa kuwa ni mtu ambaye ni accountable. Sasa dhana ya accountability ni pana, lakini kwa muktadha huu manake inamaanisha kwamba uwe ni mtu mwenye kuwajibika kwa matendo yako kazini. Uwe ni mtu ambaye unawajibika kwa kutenda ama kutokutenda katika kutekeleza majukumu yako. Kwamba ifikie mahali hata ukikosea ni wewe mwenyewe wajibika, usiwe ni mtu wa kulaumu wengine, usiwe ni mtu mwenye kutoa visingizio vingi. Kwa hiyo kuwajibika manake utatekeleza majukumu yako vyema na mwajiri atakupenda. Lakini tabia ya pili ni kwamba jitahidi kuwa ni mtu mwenye kujiamini. Kujiamini ni kuzuri na ni muhimu sana katika maisha kwa ujumla, lakini katika kutekeleza majukumu yako pia ni muhimu kujiamini kwa sababu kutakusaidia katika kufanya mambo kwa usahihi, lakini katika kuyakamilisha pia. Sasa kama labda kujiamini, jitahidi sana kutengeneza ile hali ya kujiamini, na njia mojawapo ambayo inaaminika inasaidia kwenye kujiamini manake ni kutoa zile negative self talks, kwamba yani ni yale mawazo hasi ambayo unakuwa nayo katika akili yako, katika moyo wako. Yani inafikia mahali kama unajikataa mwenyewe hivi, yani kwamba hivi kweli kazini nilopewa hii jukumu hili nitaliweza kweli? Hivi nikikosea watanielewaje? Bosi atanichukuliaje? Wenzangu nao watanichukuliaje? Yani unakuwa unajipa zile self negative talks mwenyewe. Sasa ukiweza kuziondoa hizi self negative talks, lakini wakati huo pia ukawa una focus kwenye mambo yako mazuri na ukasa yale mafanikio yako tuseme, una focus kwenye zile strength zako na unaachana ama una forget zile weakness zako. Zaidi angalia yale mafanikio yako, mambo yako mazuri, ili yakujengee kuweza kufanya mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo itakusaidia kujenga kujiamini. Lakini pia katika kujenga kujiamini, jitahidi sana kujifunza kutokana na makosa. Haya makosa yasikufanye kuto kujiamini, isipokuwa yakujengee njia bora zaidi za kuweza kurekebisha hayo makosa na kufanya majukumu yako yatekelezeke kivizuri zaidi. Lakini tabia ya tatu chanya ni kwamba jitahidi sana kuwa ni mtu ambaye ni una ubunifu, mbunifu hivi, ama creativity ile wanaita kwa kimombo. Sasa ubunifu wakati mwingine huwa ni kama changamoto fulani hivi, ni ngumu ngumu hivi inaonekana, lakini jitahidi sana kuwa mbunifu. Na kuwa mbunifu maana yake ni kwenda zaidi ya mazoea. Umezoea kufanya kazi hivi, kujitahidi kwenda zaidi. Umepewa jukumu fulani, tekeleza hapa, lakini tekeleza zaidi ya vile, kwa maana ya katika uboreshaji. Kwa ukiboresha yale majukumu yako, ukiboresha zile task ambayo umepewa, ukatoa matokeo ambayo ni chanya, maana yake itamfanya mwajiri akupende, msimamizi wa kazi akupende, na hata wafanyakazi wenzio pia watakupenda kwa sababu ya kile kitendo cha kubuni, kwa sababu kitakuwa na automatic lazima kitakuwa kina manufaa kwa mwajiri, kitakuwa na manufaa kwa kampuni unayotumikia ama kwa taasisi ama ofisi unayoifanyia kazi. Lakini tabia ya nne, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba unapaswa kuwa ni mtu ambaye ni flexible. Ile flexibility, mtu ambaye kwa Kiswahili ni kama kusema unakuwa unanyumbulika nyumbulika hivi, mtu ambaye uko tayari kubadilika mara kwa mara kulingana na mazingira ya kazi. Sasa ukiwa na tabia hii, manake utaweza kuwa ni mtu ambaye unaweza kutekeleza majukumu yako popote pale ulipo. Kuna mtu sasa hivi unakuta mtu anapata stress nyingi kwa sababu tu mazingira yale ya kazi yamebadilika labda kidogo tu.
Labda kituo hiki ukapelekwa kituo kingine, labda ulikuwa na cheo umeshushwa cheo. Kwa sasa ukiwa ni mtu ambaye unakubali mabadiliko kwa haraka, manake itakusaidia kuweza kutekeleza majukumu yako vizuri mahala pa kazi. Kwa hiyo kubali mabadiliko, hasa mabadiliko hasi yanayotokea katika mazingira yako ya kazi. Lakini tabia ya tano muhimu inayotakiwa, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba kuwa ni mtu ambayo ni unategemewa hivi. Kuwa ni mtu ambaye dependable, yani kwa mfano unakuta msimamizi wako wa kazi anakutegemea uweze kukamilisha majukumu yake, wafanyakazi wenzako wanakutegemea pia uweze kukamilisha majukumu yao. Unajisikiaje kwa mfano, mpenzi mtazamaji wangu, watu wakawa wanakuona wewe kama ni jembe lao hivi, yani kwamba bila wewe maanake mambo, yani katika hali tu positive kwamba bila wewe mambo yao pia hayawezi kukamilika, kwamba unawasaidia hata wao kukamilisha majukumu yao. Kwa hiyo ukiwa dependable, ukiwa unategemewa, maanake ni kwamba wafanyakazi wenzako watakupenda, msimamizi na bosi pia atakupenda na majukumu yako yatatekelezeka vizuri. Lakini tabia ya sita ambayo ni muhimu ukawa nayo mahali popote pa kazi ni kwamba waajiri wengi wanapenda watu ambao wanafanya kazi kwa motisha, na motisha tunayozungumzia hapa ni ile self motivation, motisha binafsi. Maana motisha pia ni pana, lakini kwa muktadha huu tunamaanisha ule motisha binafsi wa kufanya kazi, mtu ambaye uko motivated, yani unafanya kazi kwa bidii, kwa juhudi, kwa maarifa, unapenda mazingira yako ya kazi. Sasa ukiwa mtu wa namna hii, maanake una uwezekano pia, kuna uwezekano hata ukawasaidia wenzako kuweza kukamilisha majukumu yao, kwa sababu tuna motisha kufanya kazi na malengo yako na malengo ya mwajiri lazima yatatimia kwa sababu ya ile motisha. Sasa ukiwa namna hii, maanake ni tabia ambayo inashauriwa ama inapendeza wafanyakazi mahali popote pale walipo waweze kuwa nayo. Tabia ya saba, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba jitahidi kuwa mtu ambaye ni jasiri, mtu ambaye ni courageous hivi, una ushujaa fulani. Na hapa inamaanisha kwamba uwe ni mtu ambaye ni tofauti na watumishi wengine, tofauti na wafanyakazi wengine. Na utamjuaje huyu mtu wa namna hii mahala pa kazi, mtu ambaye ni jasiri? Maana yake yuko tayari kutekeleza majukumu hata peke yake. Ikifika mahali labda kazi inatakiwa afanye na mtu zaidi ya mmoja, lakini wenzake labda wanasitasita, labda jukumu labda inaonekana jukumu ni zito hivi, jukumu ambalo labda litachukua muda mwingi kwenye kulitekeleza, lakini kwa mtu jasiri ama mtu shujaa, maanake yuko tayari kutekeleza ile majukumu hata kama wenzake watashindwa kulitekeleza ile jukumu, lakini yuko tayari kuhakikisha kwamba analitekeleza na analimaliza. Na mtu namna hii hata kwenye vikao anakuwa yuko tayari kusema ukweli, yuko tayari kutoa mawazo yake chanya yenye lengo la kusongesha mbele taasisi, kusongesha mbele kampuni ama kuisongesha mbele ile ofisi ambayo anaifanyia kazi. Kwa hawa ndo watu ambao ni courageous. Sasa ukiwa mtu wa namna hii, maana yake automatic lazima mwajiri atakupenda, kwa sababu anajua huyu mtu nikimpa majukumu yale mazito mazito, nikimpa majukumu magumu, zile task nzito, lazima atazitekeleza na atazikamilisha kwa wakati. Lakini tabia ya nane, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba jitahidi sana kuwa mtu ambaye ni punctual. Sasa mtu punctual ni mtu ambaye anapaswa atekeleze mambo yake kwa usahihi. Kwa mfano, unapaswa kuwa si mchelewaji sana kazini, maana kuna watu unakuta mtu anaingia kazini masaa mawili matatu, labda kama anatakiwa aingie kazini saa 1:30, anaingia kazini saa 4, saa 3:30. Unapewa deadlines, hutimizi, huzingatii zile deadlines. Maanake haupo punctual. Unapewa labda schedule fulani, ratiba, huzingatii ratiba. Kwa ukiwa punctual maanake itakusaidia kuweza kutekeleza majukumu yako vizuri na hata kuyamaliza pia kwa wakati. Na hatimaye ni kwamba utakuwa mwenye kupendwa na waajiri ama mwajiri. Lakini tabia nyingine ambayo unapaswa kuwa nayo, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba jitahidi kuwa ni mtu ambaye una ile self discipline, una nidhamu binafsi hivi ya utendaji kazi. Sasa nidhamu binafsi hapa inamaanisha kwamba uwe ni mtu ambaye una stick kwenye kazi, mtu ambaye una focus kwenye kazi, una stay kwenye kazi. Kwa maana ya kwamba ukipewa jukumu unahakikisha kwamba mpaka jukumu lile linaisha, unakuwa una nidhamu binafsi ya kutekeleza lile jukumu. Hata ikifika mahala kwa mfano mambo yakaingiliana, hasa mambo ambayo labda sio muhimu kwa kazi yako, unahakikisha kwamba unaachana nayo, unatekeleza ile jukumu mpaka linaisha.
Kwa mfano umeambiwa labda project hii ama mradi huu inabidi saa 7 huo umekamilika, saa 7 huo umewasilisha ripoti, ama task hii saa 7 huo umewasilisha ripoti yake. Ikatokea labda mtu anakwambia, labda mshikaji anakwambia ama jamaa yako anakwambia kwamba rafiki shosti yule anakwambia kwamba bana, twenzetu tukapiga labda bia hivi, twenzetu labda tukale ice cream somewhere, lakini wakati huo unajua kabisa na jukumu la kufanya la kutimiza. Kwa maanake kwa mtu ambaye ana self discipline anatarajiwa akatae ule mwaliko wa kwenda kunywa hiyo bia ama kwenda kula hiyo ice cream. Kwa atakataa na atahakikisha kwamba mpaka anakamilisha ile jukumu lake ndo anafuata hayo mambo mengineyo. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye. Tabia ya 10, mpenzi mtazamaji wangu, ni tabia ya uvumilivu. Kazi nyingi, mpenzi mtazamaji wangu, ni kazi ambazo zinataka uvumilivu. Inaweza kafika mahali, kwa mfano, ukafanya kazi kwa pressure, unapaswa ukamilishe deadlines, unapaswa ukamilishe project fulani, unapaswa ufanye mambo kwa wakati, unatokea maelekezo fulani, unatokea maagizo fulani, inabidi kwa haraka sana atekelezwe. Kwa katika mazingira kama hivi, kama haya, ni kwamba lazima uwe ni mtu ambaye ni mvumilivu. Kwa hiyo mvumilivu maana yake ni mtu ambaye anatarajiwa asiwe ni mtu mwenye paniki, au ni mtu ambaye anatekeleza majukumu yake kwa utaratibu na kwa wakati. Kwa mwisho wa siku ni kwamba utaweza kufanya majukumu yako vizuri, na hatimaye malengo yale yatatimia. Kwa uvumilivu, mpenzi mtazamaji wangu, mahali popote pa kazi ulipo ni muhimu sana uwe nao. Ni kwa sababu tu kama nilivyosema hapo awali kwamba majukumu mengi yanataka uvumilivu. Ziko pressure mbalimbali, yako majukumu pia labda ugumu wa majukumu yenyewe. Kwa yote hayo yanakupasa uwe mvumilivu ili kuweza kumsaidia mwajiri kuweza kutimiza yale malengo ya kitaasisi ama malengo ya kampuni. Kwa hiyo asante sana mpenzi mtazamaji wangu kwa kuendelea kutufuatilia, na usisahau tu kusubscribe, kulike na kushare. Na hata kama haulike pia unaweza ukaweka dislike pale, lakini pia weka comment ili kuweza kutusaidia kuweza kuboresha video zetu ama mada zetu mbalimbali ambazo zinatolewa katika chaneli hii.